Wanasema kwamba Ateba amefunga mechi zote, lakini pia ana hamu na kuifunga Young Africans. Unaiona akiipenya ile ngome ya ulinzi, safu ya ulinzi ya Young Africans na kufunga.
Kwanza alivyojua ulimsikia? Ameshakwambia kabisa lazima niwafunge.
Anajiamini sana.
Mabeki wa Azam walikuwa wangapi wakati anafunga lile goli? Zaidi ya watatu, aliwachukua wote. Mpaka anaenda kupiga ile mashine ile, kipa hajaiona. Sasa mabeki wa Yanga. Azam wana mabeki bora, Fantos Mandoza yule. Iva Meza, wote watatu wamekusanywa na mtu mmoja, tena mibonge ya mijitu. Wamekusanywa na mtu mmoja. Lionel Messi Ateba, Lionel Christian Ateba. Ana Ballon d'Or 14. Umeelewa? Kwa sababu ndani ya jina la Ateba kuna Lionel Ballon d'Or 9, kuna Christian Ballon d'Or 5, jumla 14. So nafikiri mchezaji wa kawaida kawaida. Kazi ipo shehe, yule akizungumza amezungumza. Azam alizungumza, aliongea neno moja tu, Azam tutakutana uwanjani. Sikawapiga. Kwa na Yanga nao kashazungumza lazima wafunge.
Hao wachezaji wenu ambao walikuwa kwenye timu za taifa haiwezi ikawa pia ni shida kuelekea katika mechi hii.
Hakuna. Si wachezaji wa timu ya taifa nani? Skibu tayari yupo hapo.
Walikuwa wachezaji takriban 6.
Umeelewa? Kibu Dennis, Musa Kamara,
Mohamed Hussein,
Mohamed Hussein, umeelewa bwana?
Kibwe,
Nani? Hamza ambaye hajacheza, umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wetu wote wapo, si mimi sina shaka. Wao ndio wachezaji wao wengi wametumika.
takriban 12.
Chama katumika Zambia, pamoja wamefungwa. Msonda katumika. Umeelewa? Aziz Ki katumika, Diarra katumika, Baka katumika, Jobu katumika, Mwamnyeto katumika. Kwa hiyo shughuli wataiona.
Hivi GB sana nataka tuende hapa kwanza. Ukichukua wachezaji wa Young Africans ni nani anayekwenda kuanza kwenye kosi ya First 11 ya Simba Sports Club?
Ukianza huku Kapombe au Kwasi, Kapombe anaanza.
Kwanza golini kwanza golini.
Ukija golini Kamara anaanza. Umeelewa? Kamara anaanza. Diarra sasa hivi amekuwa mzito. Diarra mzuri kwenye kucheza tu chini. Lakini kwenye saving Diarra sasa hivi huwezi kumtegemea.
Lakini Diarra hajaruhusu goli mpaka sasa unajua.
Tofauti na Kamara. Hajaruhusu goli, hajaruhusu goli vipi? Lile goli na Fountain Gate kule. Sio goli lile, yule wale Ken Gold. Sio goli lile.
Lakini goli.
Goli lile. Wewe vipi? Sema hajaruhusu goli kimazingara. Lakini lile ni goli. Lile ni goli kabisa, halali kabisa. Goli. Sababu yeye amekaa kwenye posti.
Aha.
Ameegemea posti, mpira umepita pale pale, kakanyaga kwenye touch line. Mpira umempita kwa nyuma umezunguka huko. Ina maana mpira hujaingia na wakati alikanyaga touch line. Lile ni goli. Kwa hiyo usiseme hajafungwa, sema hajafungwa kimazingira, hajafungwa kimatokeo. Kwa sababu wao wakubwa watoto wamedhulumiwa, lakini lile goli kafungwa. Ni vitu vya kawaida sana.
Kwa hiyo kwenye goalkeeping unaenda na Kamara.
Naenda na Kamara, golikipa mdogo mwenye umri mdogo, miaka 29 kwa 24, unaenda na nani?
Aha. Aha.
Timu ya taifa ya Guinea, afu katengeneza clean sheet 2 kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sina shaka.
Aha. Hakuna wa Young Africans anayekwenda kuanza pale. Hebu nitajie moja.
Yanga nani atakayekwenda kuanza kwenye timu ya Simba? Hamna.
Hamna hata mmoja.
Hakuna. Au upande wa Kibu nani? Labda Max Nzengeli ndo anaweza akaanza. Naweza nikamtoa Joshua Mutale pale nikamweka Max Nzengeli. Max peke yake ndo mwenye umri mdogo ambaye anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba. Labda baadaye Sabu Mzinza anaweza kaingia. Lakini kikosi cha kwanza Max Nzengeli peke yake ndo anaweza kaanza.
Kabisa.
Kabisa. Kama Ibrahim Bacca naye angekuwa mzima labda angekuwa wa pili. Angeweza kucompete pale akacheza na Shomano Nishono. Wachezaji wawili. Walobakia hakuna kitu. Chama uwezo ukamtoa Jinchazawa. Kwani top assist wa ligi ya 7 nani?
Au.
Mchezaji alihusika kwenye magoli mengi si Ahoua? Chama hana goli mpaka sasa hivi hana assist. Sasa mimi naanzaje na Chama? Ukienda Ateba na Dube, Dube hana magoli. Naanzaje na Dube? Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Ukienda upande wa kushoto huko Kibu Dennis, labda unaweza ukamtoa ukamweka Azizi kama atacheza upande wa kushoto. Umeelewa? Lakini kwa timu ya Simba hakuna mchezaji wangu atakayeingia kwa sababu wachezaji wetu umri wao ni mdogo. Sisi hatutaki wachezaji wazee. Chama mzee ndio maana tumeachana naye, mkataba umeisha, tumeachana naye.
Na kauli ya Ahmed Ally leo bwana amezungumza, amehojiwa kuhusiana na Debora Fernandes. Anakwambia kwa hapa Bongo Bongo hapa hakuna mchezaji hata mmoja anayemfikia hata theluthi yake, na pale alipo Hajaonyesha ubora wake wote, kaonyesha takriban 15%. Unakubaliana na Ahmed Ally?
Bado yuko sahihi. Debora Fernandes namjua mimi bado hajafika hata 50%. Yaani kwa viungo hakuna mwana Yanga asiyemkubali Debora Fernandes. Debo ana hatari. Yaani uko vizuri kila kitu. Kwanza ana nguvu, mrefu, ana akili, anajua kupiga pasi, anajua kupiga pasi ndefu, pasi fupi, ana uwezo wa kunaniwa, yani ana uwezo wa kuact kama stopping potential. Umeelewa? Yaani yuko vizuri kwenye attacking, kwenye kupiga yuko vizuri. Huwezi ukamfananisha na midfield yoyote Tanzania, East Africa hii. Huwezi ukapata midfield zaidi ya Debora Fernandes.
East Africa nzima huwezi kupata.
Huwezi ukampata nani? Aucho kama angekuwa na umri mdogo angeweza kulingana na Debora Fernandes. Lakini Aucho anazidiwa kwenye kupiga mbele, kwenye attacking. Wakati anaenda kutengeneza mashambulizi, Aucho sio mzuri. Aucho mzuri katikati kwenye kuzuia na kupiga pasi fupi fupi. Lakini ile bwana twenzetu libonsi hapa apige. Huwezi kumfananisha naye.
GBC na zilianza goli 5, zikaja 2, zikaja 1. Wana Simba wanasema kuna haueni fulani hivi ambayo inaelekea katika mechi inayofuata tarehe 19. Wewe kwako unalionaje hili?
Hii nilizungumzia, nilitoa mfano wa msimu wa maembe. Ukiamka alfajiri ya kwanza umeenda umeokota embe, umeokota dodo 5. Msimu wa pili umeokota dodo 2. Msimu wa tatu unaenda unaokota dodo 1. Siku ya tatu unaokota dodo 1. Alfajiri ya nne hauwezi ukakuta embe, utakutana nyoka wa kijani atakugonga tu. Si umeelewa huu mfano? Vijiji ambavyo vina msimu wa maembe, wale wataalamu wa vijiji vina msimu wa maembe. Ukienda alfajiri ya kwanza umeokota dodo 5, moja umeliona limeoza. Maana umeondoka na manne. Alfajiri ya pili umeenda umeokota embe 2, moja limeoza, umeondoka na embe moja. Alfajiri ya tatu umeenda, maana yake huwezi kukuta embe, utakutana na nyoka wa kijani, embe zimeisha. Sio umeelewa?
Kwa maana ya kwamba
Walitufunga 5, wametufunga 2, wametufunga 1. Hamna kitu mechi inayofuata.
mechi inayofuata hamna kitu.
Hamna kitu. Wanakutana na nyoka wa kijani.
Nataka kufahamu GBC na jeuri unaipata wapi? Maliza na hilo hapo.
Jeuri unaipata ile goli moja waliotufunga, timu yetu ilikuwa bado haijaungana.
Hii kwenye ngao ya jamii.
Timu ndo kwanza ilikuwa inaanza. Wachezaji wengi walikuwa hawajui dabi. Sasa hivi washajua ligi ya Tanzania, washaungana, wako vizuri, wako kitimu. Kwa hiyo Yanga anaenda kupambana na timu ya Simba, sio wachezaji wa Simba. Mara kwanza alipambana na wachezaji wa Simba, sasa hivi anaenda kupambana na timu ya Simba. Na hata mwalimu alikuwa hajui Yanga vizuri. Alikuwa hajui fitina za mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tayari na bosi naye alikuwa yupo, amerudi. Bosi alikuwa yuko Dubai, pamoja alikuwa tayari ni mwenyekiti wa bodi, lakini alikuwa bado yuko Dubai. Sasa hivi bosi yuko Tanzania, anaishi Tanzania. Kwa hiyo yupo. Each and everything it's going well. No problem, no doubt. Wana Simba tulieni, kuleni mtoli, nyama mtazikuta chini tarehe 19. Mtakula nyama zenu tarehe 19.
Nini kifanyike kuelekea katika mechi hii ili kuweza kupata ushindi zaidi?
Mechi ya kwetu inatakiwa tujitokeze mapema uwanjani. Tununue tiketi zetu kesho, tiketi ikiwezekana ziishe. Twende uwanjani mapema kabisa, tuingie tuujaze uwanja, tukapige kelele, tukaisupport timu yetu. Tunashinda kuanzia goli 2. Wanisikilize JB naongea.
Maliza na hili hapa, nilisahau kidogo kuhusiana na Haji Sunday Manara. Bila shaka umemsikia alichokizungumza.
Haji Sunday Manara ni kiroporopo. Mimi namtaga kiroporopo, mtu wa kuropoka ropoka. Kaomba msamaha, kaomba kurudi Simba, kaona watu wamenyamaza kimya wamjibu, watu wamempotezea, ndo anaanza kuongea tena ujinga ujinga. Kwa hiyo aachane na tasnia ya mpira sasa hivi, aende kwenye siasa. Umri ushamtupa mkono. Usemaji wa sasa hivi unahitaji vijana wenye nguvu ya kuongea, wenye akili nyingi, wenye ubunifu, ndio inahitaji usemaji wa sasa. Kwa hiyo sasa hivi ameshamaliza, hatuachie tasnia ya mpira.
Ule utani ambao unaushuhudia kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe wakiwa katika press, hasa kwenye hamasa ya timu ya taifa, unalichukuliaje lile? Hatukuzoea kuona viongozi wa timu mbili, wanahabari, maafisa habari wakikaa pamoja na kusaidiana kwa utani ule. Wewe unalichukuliaje hili?
Jamaa nje ya mpira ni marafiki. Mimi nina picha yao wale tangu wako mtaani huko, hawajaja Simba wala Yanga wala hawajaingia Azam. Umeelewa eh? Wamevaa mmoja kavaa jezi ya Arsenal, mmoja sio kavaa jezi gani. Kwa hiyo ni marafiki tangu nje ya. Kwa hiyo wana uswaiba, ndio utani wa Simba na Yanga. Tofauti na vijana wengine wanavyochukulia. Ndio maana nikasema Manara ushawahi kumuona kama vile. Manara kipindi kile na Jelimulo mpaka walikuwa wanataka kupigana, wanataka kupelekana polisi mahakamani. Lakini
Wanapiga kazi.
Vijana wanapiga kazi, Kamwe anamtania Ahmed Ally, Ahmed Ally anamtania Kamwe. Wanaishi fair na Hashim Ibwe na anajiingiza. Wanaishi fair, wanauchangamsha mpira wa Tanzania, wanachangamsha ligi yetu.
Vipi kwa upande wa mashabiki, wana hiyo hali pia?
Mashabiki nao tunaenda vizuri, ila kuna baadhi ya mashabiki hawajui ushabiki wa Simba na Yanga. Wengi watu wametokea bara huko, hawaelewi, hawajakutana na vyama vya dabi. Sisi watoto wa Ilala hapa Dar es Salaam tumeshashuhudia dabi nyingi. Tushashuhudia dabi ya Ashanti na Bom, Gerezani na Ndanda. Umeelewa bwana? Karakata na Air Wing. Umeelewa bwana? Black Six na nani na Uruguay. Kwa dabi nyingi tushazishuhudia. Kwa hiyo ndio maana unakuta dabi ya Simba na Yanga tunaichukulia kawaida. Tunajua utani wa nini? Utani wa dabi. Kwa hiyo utani wa dabi, wewe kama uwezi kaa pembeni. Watu wenye kujua utani wataniane.
Zungumza na mashabiki wa Simba waliopo Dar es Salaam, lakini pia nje ya mipaka Dar es Salaam waliopanga safari kuja Dar es Salaam.
Popote walipo Dar es Salaam sasa hivi, Dodoma sasa hivi ukipanda treni ni masaa 3 4 ushafika Dar es Salaam. Morogoro ni saa 1.5. Mikoa yote hakuna mkoa unataka tukatembea siku 2 3. Waje tuje kuishangilia nini Simba yetu. Tuitukuze dabi yetu kwa sababu dabi sasa hivi inashika nafasi ya 3 barani Afrika.
Nikushukuru sana James.
Asante sana.